Etejo kiata enchipai naleng' amu kitejo ootu kiata irmaasai lang' kitadua neisul etii erikore ang' e serkali amu nelo olapisai mpaka irmwenyekitini metaa kiata enkuenia naleng' enchipai sapuk amu meeta oltung'ani lemetii tiatua ene.
Ukiona sehemu serikali ipo basi ujue kuna amani, si ndio jamani eh? Ukiona serikali haipo ujue hapo kuna mashaka mashaka kidogo.
Etejo nchoo ake ewueji nilotu nemetii serkali iyata ake wasiwasi ajo keesa neeta enapuku kake ore etii akeyie serkali basi neeku irrag tioriong' amu miata onyoo nikilok iyata enchipai zaidi.
Maana hata Mungu naye alikuwa na serikali yake, ana malaika anaowatuma, ana malaika wanaomlinda, ana malaika wanaomsifu. Kwa hiyo Mungu naye vile vile ana serikali yake.
Amu kidupa atejo nejia amu ore siinye Enkai naa keeta serkali enye, eeta ilaitashekinok lenyenak, eeta loirriwaa neeta loorripito neeta loinining' metaa ina sii yiok pee kintegemea serkali ang' keeta siinye Enkai.
Hata ndani ya nyumba vile kuna serikali, si ndio? Kuna baba, kuna mama na kuna watoto, sawa? Hiyo nayo ni serikali vile vile. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Baba amheshimu mama, mama anamheshimu baba na watoto wanaheshimiana. Ndio serikali ya jamii ya duniani.
Nejo taa etiu ena enaang' amu kamaa enkang' ino iyie openy ormoruo mee serkali metii serkali? Itii iyie netii entasat netii inkera neetae serkali amu amaa enkang' nilotu etii orpayian miureisho ake ajo akiti amu etii iloopeny. Nejia siinye etiu ene tenilotu enkang' olopeny ore piidol orpayian nishipa amu mekure eeta wasiwasi amu ninye serkali ina ang' o yieyio. Ore piilotu metii niata ake ajo kamaa sa tenainepu kai ikununo, sidai enetii amu inakata ejing'u enchipai safi.
Na mimi leo nimefurahi, na mimi leo kwa mara ya kwanza napata mtafsiri wa Kimasai. Hajawahi kutokea hiyo. Kwa mimi na mimi lazima nijidai leo.
Etejo aata sinanu enchipai naleng' amu ainepua ormtafsiri oyiolo atolimu enkutuk ormaasai enaa nkutukie nagira alimu nanu te. Niko na furaha kupita kiasi kwa ajili ya askofu wetu mkuu wa Dayosisi wa Tanga kuja kutembelea na kutufahamu au kutukumbuka kwamba na sisi tuko hapa Msomera na ninastahili atuone. Na tunapenda sana tukio letu tuliofanyia hapa kwenye uwanja uliopewa na serikali wetu wa Tanzania, wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hili eneo tuliopo ni eneo la kanisa la Anglikana hapa kijiji cha Msomera.
Leo nashukuru askofu umekuja kufanya ibada. Unasali kanisa la Anglikana. Leo tunashukuru Mungu kupewa mahali ya kujenga kanisa. Tunashukuru Mungu kuendelea mapema. Leo tunashukuru Mungu.
Leo hii Msomera unaweza kukuta makanisa, yani madhehebu ni kama kilomita 2-3 unakuta kanisa, unakuta kanisa. Kwa sababu watu walihama na watu wao na waumini wao na wachungaji wao. Ndio maana leo tuna Anglican, Pentecost, EAGT, TAG, AIC, wote wamo Pentecost. Kuna ministry zingine kama hiyo Kilakuno wamo. Sasa tunachoomba kwa uongozi wa Tanga kwa madhehebu yote ya Kikristo, muwakaribie sana waumini wenu, kwa sababu wametoka na wako ugenini. Na katika hali ya ugenini watu wasipopata faraja na kukaribiwa watapotea. Sasa tumekuwa tumewapoteza kondoo wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba muwakaribie sana, muwasaidie sana, na maeneo ambayo serikali imetoa kwa sababu ya makanisa tuyaendeleze. Tulikuwa tunateta hapa na mwenyekiti kwamba itabidi serikali ikae kwa mara nyingine kuangalia kama wataongeza maeneo ya makanisa angalau yawe makubwa. Haiwezekani ukatoa eneo dogo kwa kanisa, sababu hatutarajii kuona jengo lile la kanisa la kuabudu. Tunatarajia kanisa kuzaa matunda na kanisa linapanuka, kwa sababu kanisa au makanisa ni taasisi ambazo zinategemewa sana kuleta huduma za kijamii.
Ukiangalia miundombinu ya umeme, ukiangalia miundombinu ya maji, barabara, mawasiliano, majosho, mabwawa na minada na kadhalika. Siwezi kusema maana hata jua inaweza kazama. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethubutu kufanya kazi kubwa ambayo ni ya kihistoria, kumhamisha mwananchi na mali yake na kutoa fidia na kumpa kiwanja na nyumba, lakini vile vile na shamba.
Haijawahi kutokea. Kawaida mtu anapewa fidia zake anaondoka, lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wito wangu kwa madhehebu yote ya dini, wafahamu kwamba wao kama kanisa ni sehemu ya kutoa elimu kwa jamii, ili tuweze kumuunga Mheshimiwa Rais mkono na serikali yake kwa ujumla. Viwanja wamepewa kila taasisi. Waliokushapata viwanja naomba waendeleze. Tunaomba pia waboreshe, waweke mashule, waweke zahanati, ikiwezekana wajenge na miundombinu ya maji na vyote vinavyohitajika katika maeneo yale.